Central Bakery Supermarket iliyopo mtaa wa Swahili Street jijini Tanga ni supermarket nzuri na ya kisasa iliyosheheni bidhaa mbalimbali za majumbani na mahotelini. Pia kuna vyakula vinavyotengenezwa katika bakery ya kisasa kama vile keki, mikate, cookies na vinywaji baridi aina zote na bite za aina zote, bila kusahau chocolate na ice cream. Hata hivyo, manukato aina tofauti yanapatikana kama vile air fresh, perfume, spray, sabuni na hata maternity pads pia zipo. Dishwashing, toilet paper, mitungi ya gesi aina zote na vifaa vya stationery. Na pia tunauza vifaa vya watoto vya kuchezea kama vile toys. Central Bakery Supermarket, unaweza wasiliana nasi kupitia simu namba 0715249694 au kupitia barua pepe shamsamwamba44@gmail.com. Central Bakery Supermarket, we deliver better service with quality and quantity. Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Bana, hali ngumu ya maisha inamfanya kila Mtanzania kutafuta mbinu nyingine ya utafutaji. Karibu katika msimu mpya kabisa wa ripoti za mtaa na ripota kitaa. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa, Mr Information, au sio? Na hii ni Thinkers TV. Asante kwa ambao usha subscribe YouTube channel yetu kuhakikisha unapata zile update na stories zote ambazo zinafanya vizuri kutokea kitaani. Uhalisia unaonekana hili ni jiji la Malavidavi, TNGA Bongo Tanzania. Sasa leo kupitia ripoti za mtaa na ripota wa kitaa tunafahamu kwamba tarehe 20 zilikuwa laini zote ambazo hazijafanyiwa usaili kutumia alama zile za vidole zilikuwa zinafanywa. Tuanze tukasikilize washikaji, wadau mbalimbali, wafanyabiashara wa soko la Tangamano waona komenti gani kuhusiana na hili, ukizingatia sasa hivi simu ni miongoni mwa chombo cha mawasiliano ambacho kinarahisisha zaidi vitu vingi kwenye biashara na vitu kama hivyo. Kaa na sisi kuweza kupata hizo update, ripoti za mtaa na ripota kitaa. Behind the camera anaitwa Peter 255. Bwana, utafutaji wa kila siku ukiwa unaendelea, harakati za maisha zikiwa zinaendelea, biashara zikiwa zinaendelea, hapa nimekutana na brother bana, kiongozi, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida eh?
Kama kawa.
Wanakuita nani?
Hamisi.
Hamisi.
Eh.
Naona purukushani nini za kuweka mambo sawa.
Na
Hivi laini yako ushasajili kwa alama zile za kidole?
mi tayari mwanangu.
Changamoto gani ambazo ulizipata pata hapa katikati?
Changamoto ni namba ya NIDA, wanakupa tabu sana inakuwa. Wakikurushia, ukiwafuatilia kule wanakwambia usubiri, kwa hiyo matokeo yake ndo hayo, wanakwambia usubiri usubiri. Hawarushi, hawaendi kwa wakati yani.
Sema sasa hivi mambo fresh.
Kama mambo fresh.
Kwenye biashara hizi ambazo unazifanya, kitu gani ambacho waga unakutana nacho mara nyingi alafu haukipendi?
Kitu ambacho nakutana nacho hapa ni wateja wanakuja hapa wanachangua changua. Zeni hawanunui. Ni usumbufu kwa kweli.
Wateja mnazingua, habari za kuja kuchangua changua afu hamnunui, mnakata watu sana. Hivi ukiambiwa uchague kati ya vitu viwili, au sio? Namba ya NIDA na namba za luku za umeme, unachagua kitu gani?
Afadhali luku ya umeme utaweka unit za soma, umeme utaendelea.
Namba ya NIDA uitaki.
Usumbufu.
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 Haina noma, umetisha.
Fresh.
Simu mpya, ripoti za mtaa na ripota kitaa. Bana brother, inakuwaje?
Fresh baba.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleiman.
Suleiman.
Yes.
Tanga una muda gani toka ulivyoanza kuishi maeneo?
Ni wasa kama miaka miwili tu hivi.
Kuwa mkoa wa Tanga anaitwa nani?
Martin Shigela.
Martin Shegela.
Yes.
Umetisha sana. Hivi kwenye harakati zako za utafutaji, naamini tarehe 20 ulisikia watu wanafungiwa wengi laini zao, si ndio? Lakini sasa kulikuwa na changamoto ya kadha na kadha. Kwanza wewe umeshasajili laini yako?
Tayari.
Umeshasajili?
Tayari mjomba.
Mpaka sasa hivi ulipofikia, biashara na mawasiliano ya kwenye simu, si ndio? Yanakuingizia vipi mtonyo hapo?
Mtonyo wangu ni wa kawaida tu.
Yaani nataka nifahamu kwamba unatumia vipi simu yako kuingiza pesa yani kwenye biashara labda.
Sasa pengine simu yangu natumia kama vile kwa muda pengine nakaa napigiwa na wateja wangu au sio bwana. Nimetulia kama hivi nabangeza mdogo mdogo, wateja wananipigia simu, wao uko wapi? Wao tunahitaji kitu fulani au sio? Ndivyo hivyo tu.
Ni mtumiaji mzuri wa barabara, si ndio?
Sio sana.
So sana. Kuna yale mataa barabarani yalikuwa nataka nijue yanaonyesha rangi gani na rangi gani.
Taa kawaida ni labda pengine kuna taa mbalimbali, labda kuna hizi za mfumo wa sola kwa sasa hivi ni mwanga wake ni mweupe.
Sawa.
Umetisha sana bro.
Yes, fresh.
Haina noma bwana. Ndio kama hivyo taa za barabara sometimes zinakuwa za sola, mfumo wake wa mwanga ni mweupe, au sio? Hivi ushafanya usajili kwenye masuala ya NIDA haya?
Nishafanya.
Ushafanya. Changamoto gani ulikumbana nayo ukakasirika ukasema hata isingekuwepo haya mambo? Lakini ndo ni mfumo ambao unatakikana kuwepo, basi ngoja uwepo.
Nijiandikisha mara ya kwanza, wakati wenzangu wanapata vitambulisho, mimi nikaambiwa jina lako halikuonekana, inabidi ukajisajili tena upya. Inabidi nifululize tena kwenda kwa watendaji huko, ujaza fomu upya, upiga picha upya, na mpaka sasa hivi nimefikia kupata namba tu, kitambulisho mpaka sasa hivi sijapata.
Abana brother, anakuaje?
Bwana baba bwana fresh ndugu yangu.
Kama kawaida.
Bwana kama kila ndugu yangu.
Kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Shabani Somali, lakini watu wengi wanapenda kuniita miaka mia.
Miaka mia. Kwa nini wakuite miaka mia?
Miaka mia. Bwana mimi ili hapo mwanangu nimepewa kwa ajili ya utukutu wangu baba.
Baba, utukutu wako ulikuwa ni nini?
Mimi utukutu wangu nani mzee mwenzangu, mimi kuna vitu fulani hivi na maana nilifanya mwanangu mwenyewe hadi paka jina nikajiita miaka mia, lakini ni historia baba ndefu.
Hebu tupe kitu kimoja ambacho ulikifanya ukaitwa miaka mia.
Bwana mwanangu mwenyewe ili mambo ya jina nilipewa na washikaji tu, ina maana kwenye kijiwe chetu. Na maana mimi kaniambia bwana wewe kwa utukutu wako mwanangu mwenyewe wewe bwana utaitwa miaka mia.
Sasa ushasajili line yako kupitia kitambulisho cha taifa.
Bwana mimi leni yangu ndugu yangu nimeshasajili kwa alama za vidole.
Sasa unamwambiaje Mtanzania ambaye hajasajili line yake ikiwa changamoto ambazo hizi za kuzimiwa simu nini na harakati kama hizo, sababu simu sasa hivi imekuwa ni kiwasiliano, chombo kimoja cha kurahisisha mawasiliano, kutafuta mkwanja na harakati kama hizo.
Sasa ndugu yangu, ina maana hili agizo hili ni la kitaifa. Kwa hiyo mimi ina maana kwamba nawashauri wa Tanzania wenzangu ili tusikose mawasiliano ya kuwasiliana ndugu jamaa na marafiki. Mimi nawaomba mikoani kote, na maana kwamba tusajili laini zetu kwa alama za vidole. Ndio ndugu yangu.
Yani kitu gani nataka uniambie, kitu gani ambacho kwenye maisha kilikutokea lakini hautokuja kukisahau, yani ni historia kwako?
Historia ina maana kwamba sisi wa Tanzania ina maana tuishi na hoja nyingi za hapa na pale, lakini kikubwa ni harakati za maisha.
Harakati za maisha.
Ndio ndugu yangu.
Umetisha sana.
Ndugu yangu.
Kwa mkoa wa Tanga anaitwa nani?
Mkuu wa mkoa wa Tanga anaitwa Martin Shegera.
Mwanangu umetisha sana.
Ndio ndugu yangu.
Kwa wilaya?
Mkuu wa wilaya ni Msamba mwenzetu, lakini kidogo kwa jina kidogo nimemsahau.
Ila ni Msambaa mwenzetu.
Ni Msamba mwenzetu tena Mbondei.
Hebu muite mkuu wa wilaya kwa Kisambaa hapa kusikilize. Chochote unataka kumwambia mkuu wa wilaya kwa Kisambaa.
Mkuu wa wilaya Tita Mtikuti. Mkuu wetu wa wilaya tamkunda saina namona kumutanga.
Mkuu wa wilaya. Na mkuu wa mkoa?
Mkuu wa wilaya. Na mkuu wa mkoa sijui kama ni kabila gani ndugu yangu.
Mwambie tu Kisambaa atakusikia.
Mkuu wa mkoa tunamwambia karibu sana mnanie mkuu wa mkoa Mutanga, ina maana tutakukunda sana vibaya sana Mutanga mkuu wa mkoa.
Au sio? Umetisha sana.
Bwana mnaona ndugu yangu pamoja sisi.
Musa, una muda gani toka uishi hapa Tanga, mkoa wa Tanga?
Na karibu miaka 4
Miaka 4, muda mrefu kidogo. Sasa tayari line yako ushasajili eh?
Sijasajili.
Ushasajili.
Ndio.
Haujafungiwa?
Sijafungiwa.
Sasa ndugu yangu Musa, mimi nilikuwa nataka nifahamu. Je, unahisi kwa muda ambao watu wamewekewa mpaka sasa hivi kufungiwa laini zao unatosha kabisa?
Hautoshi, naona waongezewe muda.
Uongezewe. Kama muda gani uongezewe?
Hata mwaka ukiisha, yaani hata kama mwaka mzima sio tatizo, kwa sababu bado wanaendelea kufuatilia vitambulisho.
Hakuwa nataka nijue ferueli ni nini ferueli?
Ferueli ni chombo kinachoendesha baskeli, yaani katika baskeli kama huna ferueli huwezi kuendesha baskeli.
Binadamu hana ferueli.
Ferueli hana ferueli.
Kweli binadamu hana ferueli?
Hana.
Anayo bwana.
Unaweza ukaniambia sasa ferueli ya binadamu ni kitu gani? Maana mimi sijui.
Brother kaniambia hapa. Brother vipi?
Hapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Faraji.
Umeelewa binadamu hana ferueli?
Binadamu anayo ferueli yake ni moyo unaosukuma damu.
Wewe binadamu nao anao bwana ferueli. Sasa umeshika simu hapa. Upo online au ushapigwa lock, ushapigwa pin?
Sijapigwa pini.
Hivi kwenye mkoa wa Tanga unahisi kitu gani kikifanyika kuna mabadiliko makubwa ambayo yatatokea?
Hapa labda bwana wafungue viwanda, wajenge viwanda kwa wingi ili watu wapate kufanya kazi kwenye viwanda.
Kwani viwanda hakuna?
Viwanda hamna, vimekufa vyote.
Kwa nini vife sasa?
Tuangalie utawala uliopita, labda ndio ulioua na ulioingia.
Vipi awamu ya tano unaionaje?
Awamu ya tano ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu sana.
Ngumu kivipi yani?
Kimaisha pesa haitoki, haizunguki, haina mzunguko.
Sasa mwanangu hapa si tumekaa tumepiga story. Kwa mfano labda wewe unafanya biashara gani?
Mimi niko kwenye mtumba, siona hata wanangu hapo wanacheza draft hapo biashara.
Oh, wanangu inakuwaje?
Ah, fresh.
Kama kawaida eh?
Kama kawa.
Naona draft inaendelea. Sasa hivi saa 7 kamili mchana kama sikosei hivi, lakini tunapiga draft kama kawaida. Vipi huu mchezo? Hapo ndo kuna ile naomba mavi.
Hapa bwana tunapoteza muda kutokana na biashara yenyewe haiendi. Sasa tufanyeje? Maana tukikaa tu hivi tutalala. Kwa hiyo draft imetuforce tucheze. Lakini kama ingekuwa biashara nzuri, hata muda wa kucheza ingekuwa hatuna.
Bana, msimu mpya ripoti za mtaa na ripota kitaa kutokea Lavi Davi City, na mimi umeenjoy vya kutosha humu ndani, lakini hakikisha line yako unaisajili, au sio? Harakati, purukushani umenipata, zinaendelea. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Hakikisha line yako unaisajili. Hakikisha line yako unaisajili, au sio? Till next time, bye bye. Behind the camera naitwa Peter 255. Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.